Yo, what's poppin' out there? Karibu kwenye show za burudani ndani ya DSJ TV. Hii ni The Trending, sehemu pekee ambayo inakusukumizia michongo yote iliyofanya vizuri ama iliyo trendi kwenye social media, au sio bwana? Mwanao sana hapa Brian 16 the Icon. Unaweza kunifollow pale kwenye IG page natumia kama Brian CXT, I mean CXTEN, lakini pia DSJ_media, hivyo ndivyo ambavyo tunakwenda kwenye IG. Lakini ukija ma YouTube bwana, tunatumia kama DSJ TV. Subscribe, lakini usisahau notification bell mbele pale ili uwe wa kwanza kupata update zote za burudani kutokea hapa. Just chill then show what you are.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.
Yo, today kuna inside story. Story ya kwanza inakwenda kwa mtu mzima H.BABA, hitmaker wa ngoma ya Mpenzi Wangu Bubu. Kama unavyofahamu, alifanya vizuri sana miaka ile kwa ngoma yake hiyo hapo ya Mpenzi Bubu. Alikaa muda mrefu kimya bila kutoa ngoma yoyote na kuto kujihusisha kabisa na masuala ya music. Lakini this time around anakwambia anakuja na ngoma, lakini what's good in there ni kwamba anakuja na collaboration yeye pamoja na King Kiba. Ameposti kwenye account yake ya Instagram akionyesha kwamba kuna ngoma ambayo tayari wameshafanya, ila imebaki kuitoa tu, na ameandika kabisa kwamba ni H.BABA featuring Ali Kiba. Tutegemee makubwa kwenye ngoma hiyo au tutegemee kitu gani? Unaweza ku drop comment yako pale kwenye IG page yangu Brian16 ukaniambia bwana, hiyo ngoma inaweza ikawa unyama, lakini pia unaweza ukasema ngoma haiwezi kuwa kitu, au sio bwana? Cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia DSJ TV. One. Yo, ukiachana na story ya kwake H.BABA, tuko na story ya kwake True Boy, Nay wa Mitego, au sio bwana? Nay wa Mitego ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vitu vingi sana kwenye game ya muziki, hususan hip hop, au sio? Ngoma ya Kadumba ya 2013 iliweza kuonyesha jinsi gani Nay anaweza kufanya vitu vingi sana kwenye game ya muziki ukiachana na kuchana, au sio? Nay wa Mitego aliwahi kusikika akisema kwamba moja ya ndoto zake kwenye game ya muziki ni kufanya collabo na Mr Blue Babylon Baisa. This time around amekuja na post au Insta story yake, ukipita pale utaona kwamba Nay wa Mitego aliweka caption inayosema kwamba hatimaye ndoto imetimia baada ya kuwa nayo muda mrefu sana. Guess what gonna happen on this? Ni kwamba kuna collabo inakuja kati yao wawili au kuna jambo gani ambalo linakuja? Kidesign kama kuna sintofahamu hivi kwenye hiyo post, au sio bwana? Ni jambo la kusubiri na kuona, mzee wangu. Yo, hizo zilikuwa ni inside story na uone kuvusha mpaka kwenye outside story, au sio bwana? You gotta call me the icon of Brian 16, mwana usana utakuwa umetisha kinoma noma. Kwenye outside story niko na story ya MGK, yani Machine Gun Kelly pamoja na mchumba wake ama mpenzi wake Megan Fox, au sio bwana? Unakumbuka wawili hawa waliwahi kuzungumza kwenye baadhi ya interview kwamba huwa wana tabia au kawaida ya kunywa damu ya yani kila mmoja anakunywa damu ya mwenzie since wamekuwa wachumba. 2020 hiyo waliweza kuvishana pete ambayo pia ilikuwa na utata sana kwa sababu aliwahi kusikika Megan Fox akisema kwamba pete ambayo amemvalisha mpenzi wake MGK, yani Machine Gun Kelly, ina vitu fulani kama miba hivi kiasi kwamba akivaa hatosikia maumivu, lakini atakapoamua kuivua basi itabidi avumilie maumivu ambayo atayapata. Achana na hayo, this time around anazungumzia Vampire Association, yani association ya vampires. Wamekuja juu na kusema kwamba wanawaonya sana hawa jamaa wawili ambao wanatamba kwenye baadhi ya interview kwamba huwa wanakunywa damu ya kila mmoja wao, yani kila mmoja anakunywa damu ya mwenzie, na kuambia kwamba wanabidi kabla ya kunywa hizo damu inawabidi kwanza wapime afya zao, yani afya ya damu yao kama iko salama kabisa, basi wanaruhusiwa kunywa damu ya kila mmoja, kwa sababu moja ya taratibu za vampires ni kupima damu ya mtu ambaye unakwenda kuitumia, au sio bwana? Hatari mzee wangu, kumbe kuna vitu kama hivi duniani eh? So kesi. Yo, out of music stories, niko na story ya sports, nazungumzia wanafainali wawili wa UEFA, Liverpool pamoja na Real Madrid. Unafahamu kwamba jana, usiku wa jana Real Madrid alikuwa na kibarua kizito kupepetana na Manchester City, lakini good enough ni kwamba Real Madrid aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Unajua nini ambacho kili happen? Ni comeback ya hatari sana. Dakika za mwisho kabisa Real Madrid inakuja kufufuka na kufanya scoreboard isome vizuri kwa upande wao. Lakini kikubwa kwenye UEFA Champions League msimu huu ni kwamba fainali inakwenda kurudiwa. Unakumbuka kilichotokea mwaka 2019 fainali kati ya Real Madrid na Liverpool. Unakumbuka majonzi ambayo wako nayo Liverpool kuhusiana na Mohamed Salah kilichomtokea dakika za mwanzoni mwanzoni kabisa, wakiwa na expectation kubwa za kuweza kufanya vizuri kwenye fainali hizo. Guess what gonna happen? Ni swala la kusubiri na kuona kwenye dimba la Ufaransa, Paris, wanakwenda kupepetana mchezo wa fainali wa UEFA msimu huu. Ni nani ataibuka kinara?
Yo, kama ambavyo huwa wanasema kwamba lenye mwanzo huwa halikosi kuwa na mwisho. Nimekusukumizia ma entertainment info yote ambayo umepata hapa na DSJ TV. Hii ilikuwa ni The Trending, na kama mwana usana hapa Brian 16 nilikuwa nawakilisha. You gotta call me the icon, pia inakuwa ni unyama sana. Behind the camera niko na D Cash, anatumia kama D Cash underscore kwenye IG page yake. Mfollow pale uweze kushuhudia maunyama mengi mengi sana. DSJ kwenye IG tunatumia kama DSJ underscore media, lakini pia kwenye YouTube channel tunatumia kama DSJ TV. Join pale mzee wangu ili uweze kupata ma infotainment makali kweli kweli kutokea hapa. Kidesign kama tuna shower, au sio? Yeah.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.